Kilichoweza kuwastaajabisha wachambuzi lakini pia na wadau wakubwa wa soka ni baada ya kocha Fadlu Davids kuweza kufanya press conference kabla ya kuelekea kwenye mechi ya msingi ambayo imeweza kumfanya aweze kuibuka na ushindi wa goli 1-0 kwa timu inayotoka kwenye ligi ya Angola. Bila shaka nafikiri kilichokuwa kinazungumzwa kilikuwa ni kama utani, ilikuwa ni kama tetesi, lakini inapoelekea sio utani wala sio masara, kutokana pia na uhitaji wa kocha Fadlu Davids. Anaamini kwamba Stephane Aziz Ki kwa jinsi ya matumizi yake na yeye anavyoona kwamba ana uwezo wa kumtreat na kuweza kumregeni akawa katika ubora mkubwa, hivyo amekuwa akitamani sana mchezaji Stephane Aziz Ki aweze kuitumikia klabu ya Simba. Hayo ni maono yake kutokana pia na kile ambacho ameshaweza kumwona nacho, na anaamini kama endapo atakuwapo naye katika training season ndani ya uzi wekundu wa Msimbazi, basi huenda akawa ni mchezaji aliyezaliwa upya. Hayo ni maneno ninukuu ambayo nimeweza kuipata kutoka kwa kocha mkuu wa klabu ya Simba, kocha Fadlu Davids. Kwa hiyo kama endapo tu kutakuwa na makubaliano ndani ya uongozi wa klabu ya Simba pamoja na mwekezaji, ila bila shaka pia na kocha mwenyewe mkuu Fadlu Davids, kutokana na kile ambacho watu wanaamini kwamba Stephane Aziz Ki akija kwenye klabu ya Simba ubora wake utakuwa ni mdogo na atakuwa ni mchezaji wa kawaida. So yote yanawezekana. Cha muhimu na cha msingi, tukutane kwenye comment.